Sekunde 7. Tutotundo anarusha mpira. Mpira umekwisha. Vijana CCM 2, vijana CCM 3, kumlazi. Wakati huo Kumnyika maskini ya Mungu hawajapata chochote.
Magoli wamekosa ila picha watapata. Hakuna mpira wowote hapo, mpira uko wapi?
Hao ni vijana wa CCM.
Kumnyika mama lao anapiga picha pamoja na vijana wa kata ya Kumnyika. Mpira uko wapi? Mpira umefichwa. Wewe mpira hapo mbele, mpira hapo mbele. Weka mpira hapo mbele. Mpira uonekane. Mpira ndio umetukutanisha mahali hapa. Mpira ni mzuri, mpira ni mzuri, mpira umefurahisha. UVCCM 3, Kumnyika 0. Bado waamuzi wa mchezo wa leo, waamuzi wa mchezo wa leo, waamuzi wa mchezo wa leo, tafadhali picha pamoja. Asante sana. Aliyevalia jezi ya Yanga, huyu ni afisa michezo wilaya Kasulu. Huyu ndiye anayeshughulika na mambo mengi ya vijana. Asante sana baba. Haya, pepea juu, pepea juu kibendera hicho. Asante sana. Sisi ni soka, sisi ni wananchi wapenda maendeleo. Kasulu sasa ya mpira inarejea. Mama Joyce Ndalichako.
Mimi kwa kweli nashukuru sana, nawapongeza vijana wangu ambao wamejitokeza katika mashindano haya ya Ndalichako Cup. Tulianza jana na timu ya Murubona na Nyasha, na leo amecheza timu ya UVCCM pamoja na kata ya Kumnyika, na kwa kweli vijana wanaonyesha vipaji vya hali ya juu sana. Yaani haya mashindano ni ya ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo naendelea kuwapongeza vijana wangu na niwaombe wasimamizi wa mpira hapa katika wilaya ya Kasulu waangalie vijana. Yaani wapo wengi ambao wana sifa hata kujiunga na vilabu vya juu zaidi. Kwa hiyo naamini kupitia mashindano hayo pamoja na kuhamasisha sensa ya watu na makazi, lakini pia naamini tutaibua vipaji, na ningetamani kusikia kwamba kuna baadhi ya vijana wameonekana kupitia Ndalichako Cup na wasonge mbele.
Ndio, kupitia mashindano haya ya Ndalichako Cup, kama msimamizi wa mashindano haya, nini ambacho nakiona kwa vijana?
Kwa kweli mimi kwanza naona vijana wana hamasa sana ya michezo, lakini pia wana uwezo mkubwa yani katika michezo, kwa sababu kama jana mechi ile ilikuwa ni kubwa kali sana, wamepigiana penalti mpaka zimefika 8, lakini penalti zote yani ni ya viwango vya kimataifa, sio kwamba mtu anabutua tu mpira. Yani kwa kweli vijana wanatupa burudani sana, tunafurahi, tunawashukuru sana.
Sawa, nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante, nashukuru.
Asante.
Kwa jina naitwa Aram Erasto Hungu, ni kocha wa timu ya Kumnyika FC. Mchezo tumeuona, mchezo ulikuwa mchezo mzuri, tumejitahidi, tumecheza mchezo mzuri. Sema kuna mapungufu machache tu yametokea, tumefungwa hizo goli, lakini hatujakata tamaa, mpira tunaamini tunauweza. Tunasubiri mashindano mengine, tutajiandaa vizuri, tutakuwa sehemu salama, tutacheza mpira mzuri na tutashinda.
Ndio, unadhani ni wapi timu ya UVCCM ambapo imewazidi uwezo?
Sehemu ambayo tuzidi uwezo ni upande wa mbele, ambapo sisi nyuma, upande wetu wa mabeki, kuna baadhi ya mabeki walikuwa hawaelewani. Tulikuwa tunatoa maelekezo, lakini bado maelekezo yanakuwa magumu, fanyaje kueleweka. Kwa hiyo kutokea hicho tukatokea tukafanya tukafungwa hizo goli 3.
Ndio, kufuatia kutolewa katika michuano hii ya Ndalichako Cup, nini ambacho unaweza ukawaelezea mashabiki wa Kumnyika?
Mashabiki naelezea wasikate tamaa, endelee kutushabikia vizuri tu, sababu ni timu yao, hawawezi wakaitupa. Tumepigwa leo, hatuwezi tukapigwa tena sasa kwenye michuano mingine.
Bana, nakushukuru sana.
Asante.
Asante. Kwa majina matatu naitwa Brazili Selemani, ni captain wa timu ya Kumnyika FC.
Ndio.
Kwenye mbinu za mchezo walituzidi mbinu sehemu mbili. Katika maforward na sisi winga zetu zikakatika katikati. Tulipokatika basi tumepoteza mchezo huu.
Vipi, mlifanya mazoezi au mmekurupushwa?
Mazoezi tumefanya na tunaendelea, mashabiki wasichoke, tunaendelea kufanya mazoezi, tunajiandaa kwa ajili ya mashindano mengine, kwa hiyo ni uvumilivu.
Ni uvumilivu, lakini mnajisikiaje baada ya kupigwa na timu ya UVCCM?
Tunajisikia vibaya sana kwa sababu sio mategemeo yetu. Mashabiki wetu tuliahidi kuwapelekea ushindi, ila leo hii kimeshatokea ndio hivyo, ni mipango ya Mungu.
Okay, nini ambacho unaweza ukakieleza kwa timu nyingine ambazo zinaendelea na mashindano haya kuhakikisha kwamba basi wao wanapambana kupata walau nafasi ya kupenya?
Ninachowaambia tu, mpira ina matukio matatu. Kuna draw, kuna kushinda, kuna kwenda matuta. Kwa kujiamini kupitiliza muda mwingine na kupoteza confidence. Tulijiamini sana, kisha siku tumepoteza.
Bana, nakushukuru sana.
Asante sana.
Unatoa elimu gani kwa watu ambao wanawaficha walemavu majumbani mwao?
Kiutaratibu kwamba mlemavu ni binadamu kama binadamu mwingine, na ulemavu unaweza ukamkuta mtu yoyote. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba tuwe tayari kuhesabiwa.
Asante sana kaka, nashauri jamii ya wilaya Kasulu tujiandae. Tarehe 23 mwezi wa 8 ni zoezi la kiserikali, zoezi la kuhesabu makazi na watu. Tarehe 23 siku ya Jumanne, wananchi wote mnaoishi wilaya Kasulu mlio chini ya mbunge wetu Mama Joyce Ndalichako, tujiandae siku ya tarehe 23 mwezi wa 8, tuwape ushirikiano makarani watakaokuwa wanahusika na zoezi zima la sensa. Kaka, habari yako?
Poa, vipi?
Kwa nini tuko mahali hapa siku ya leo?
Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuhamasisha uhesabiaji wa sensa.
Okay, ni sensa jamani, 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 sensa. Sensa itafanyika siku gani?
Tarehe 23 mwezi wa 8.
Swali la kizushi, kwa nini viongozi wakubwa hawaruhusiwi kuhesabu sensa? Je, ni kweli kwamba kuna mtu ambaye haruhusiwi kuhesabu sensa?
Hapana, kila mtu anatakiwa kuhesabiwa.
Nasikia kwamba kuna matajiri wao kwenda kuhesabiwa sio lazima, ni kweli?
Hapana.
Kwa hiyo sensa ni tajiri, ni maskini, ni wawaye yote.
Sensa ni kwa kila Mtanzania.
Asante sana. Sensa ni kwa kila Mtanzania, awe ni maskini awe ni tajiri, asiwe nacho awe nacho, lazima tarehe 23 sensa ihesabiwe. Mama Joyce Ndalichako anawahamasisha wananchi wote ndani ya wilaya ya Kasulu, tarehe 23 siku ya Jumanne ni zoezi maalum la kiserikali, tutahesabu sensa. Mimi na familia yangu nitakuwa wa kwanza katika mtaa wangu. Twende MC namba 2, twende.
Mwingine wa mpira si mwingine, huyu ni mheshimiwa diwani wa kata ya Mwilamvya, si mwingine ni Emmanuel Joseph Gamwe. Nilitaka nisikilize moja mbili tatu kutoka kwake. Mheshimiwa diwani, habari sasa hizi?
Salama salama.
Nadhani umetazama mpira kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika hizi 45 za zimekwenda kutamatika. Unataka kutuambia nini? Au mchezo huu umeuona vipi na timu gani ambayo wewe siku ya leo imekuvutia na itakwenda kupata ushindi siku ya leo?
Nilichoshaona hapa, timu ya UVCCM iko vizuri zaidi, lakini niwaombe watu wa Kumunyika, sehemu kubwa sana wanapoteza mpira kule mbele forward. Kwa hiyo huku beki wako vizuri, lakini forward kule wanapoteza mpira sana.
Okay, kwa hiyo ukiangalia hapa ni timu gani ambayo unaipa 100% itakwenda kuibuka kidedea siku ya leo?
Bado.
Wakati huo na wewe ukiwa unasubiria kuingia katika mpambano hapa, una timu yako kutokea Mwilamvya. Vipi, unaziambiaje timu pinzani kuhusiana na timu yako? Mmejipanga kweli au la?
Kwanza nikiangalia timu zote zilizoko hapa naona bado kabisa kwenye timu ya Mwilamvya. Timu ya Mwilamvya tutainuka kidedea.
Asante sana, huyu ni diwani wa kata ya Mwilamvya. Haya sasa diwani, inakuja tena kwa swali lingine. Unatuambia nini kuhusiana na swala la sensa?
Kwanza sensa, lengo kubwa ya serikali ni kwa ajili ya kupanga bajeti ya serikali yake. Hasa huwezi kupanga bajeti bila kutambua wananchi wako ni wangapi. Na nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona vema ni namna gani Tanzania baada ya miaka 10 iliyopita tunarudia tena kuhesabu sensa. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Joyce Ndalichako, mama yetu Mheshimiwa mbunge, kwa kuona vema kuhamasisha wananchi wa halmashauri ya mji wa Kasulu, jimbo la Kasulu mjini, kupitia vijana, kupitia michezo, ili wananchi wote wa mji wa Kasulu kujitokeza kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8.
Mimi naitwa Mwalimu Swedi kutoka Mwalimu mstaafu.
Kwa nini unadhani kwa nini tuko mahali hapa siku ya leo?
Tuko hapa kwa ajili ya uhamasishaji wa sensa.
Hiki anachokifanya mbunge wetu Joyce Ndalichako, unapenda kuambia nini wananchi wote walioko hapa juu ya hili ambalo mama amekubali na ametenga muda na bajeti yake kwa ajili ya wananchi wa Kasulu?
Amefanya jambo jema sana kwa ajili ya wananchi wa Kasulu, hususan swala la michezo, ili tupate vipaji vya vijana katika mkoa.
Kwa umri wako Mwalimu Swedi, hii ni sensa ya mara ngapi kwako?
Hii ni Sasa sikumbuki vizuri, kama ya kwa upande kama ya sita.
Hii ni kama sensa ya sita. Sensa ilianza mwaka 1967. Sensa ya kwanza ya Tanzania kwa kumbukumbu zangu. Mwalimu, wewe ni mwalimu wa michezo na ni kama uko na timu. Sijajua katika mashindano haya uko unawakilisha kata gani? Mwalimu tafadhali, wananchi wanatamani kuona siku ambayo unacheza waje kuona timu yako ikiwa uwanjani. Wewe ni kata gani?
Kata ya Kumsenga.
Mwalimu, hapa ni kata ya Kumsenga. Vipi usajili wako upoje?
Usajili wangu kwa makini sana, watu wataona vitu.
Watu wataona vitu vya tofauti kutoka kwa Mwalimu Swedi. Neno la mwisho kwa wananchi juu ya zoezi zima la sensa ya watu na makazi, waambie wananchi wakuelewe vizuri. Tarehe 23 mwezi wa 4, mwezi wa 8, siku ya Jumanne, waweze kuwa tayari kuhesabiwa na makarani ambao watakuwa wakiratibu zoezi zima la sensa. Sikie.
Wananchi wajitokeze kwa ajili ya kuhesabiwa kura sensa na basi.
Yes, Mido.
Asante.